Tumuombe Mungu sana tupone. Tumuombe Mungu sana atusaidie tuwe na kiasi. Unajua simu hiyo hapo nimekuambia haina kwamba wewe unahitaji muda wa ibada, haijui hicho kitu. Lakini mwambie Mungu, hebu niongoze, muda wa ibada ukifika hii simu niachane nayo. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukafunga tu, ukasema leo nimefunga kushika simu yangu. Toka asubuhi mpaka jioni, leo nimefunga kushika simu yangu. Kwa sababu kwenye hii simu pia kuna vitu vingi sana tunakutana navyo ambavyo vinaondoa tafakari hata ya neno la Mungu. Kuna vitu vingi sana tunakutana navyo. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu atusaidie. Unapoamka wewe ni mama nyumbani, tusimtegemee baba muda wote. Mama nyumbani, unao wajibu pia wa kukusanya familia. Jamani, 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 ni muda wa ibada, ni muda wa ibada. Amkeni, amkeni watoto, amkeni, amkeni. Baba amka, amka. Kuna baba wavivu. Waga sio wepesi sana kuamka asubuhi. Ni wavivu. Ukimwamsha unamwamsha kwa nguvu. Bwana niache. Mimi jana nilichoka, niache bwana nilale. Ni wasumbufu kuamka, ni wasumbufu. Mama wewe una hayo kazi kubwa. Mwamshe baba kwa nguvu, mwambie ndugu yangu, nitaulizwa mbinguni. Nimeolewa na wewe, inatakiwa wewe ni, unajua wanakuambia kwamba ukienda kuogelea kule mtoni, baharini, alafu ukapewa boya, si ndio? Uogelee nalo, ukafika sehemu ukiogelea hivi linabinuka, unatoka nje ya boya, si ndio? Ukiogelea hivi linatoka, unatoka. Unakasirika. Sasa mimi naogelea nini hapa? Unabeba boya lako, unaenda kwa yule aliyekukodishia ile boya. Mwambia bwana, boya lako linanisumbua, hebu lichukue boya yako, silitaki tena. Au nibadilishie, nibadilishie nipe boya zuri. Sasa ngoja nikwambie, kama umepata boya la kwako hilo, unaliamsha asubuhi, halitaki kuamka, hauna kwa kulirudisha. Hilo ni la kwako. Lisumbue mpaka liamke. Haleluya. Liambie Bwana, amka, wewe ni boya langu, mbinguni nitaulizwa. Naogelea na wewe mpaka tufike mbinguni. Liamshe, liamshe, mfanye ibada, mtafakari, mnatawanyika hapo nyumbani. Kila mtu ana amani ya moyo. Kila mtu anaondoka na tafakari ya siku nzima. Jioni pia mkirudi, jamani, mmeshindaje huko kazini? Badala ya kushika simu, badala ya kukimbilia kwamba huu muda ni wa tamthilia fulani, nataka kuangalia kitu fulani, jamani huu mpira, muda huu ni wa mpira, jamani, subirieni kwanza. Baba ni muda wa kula, mama ni muda wa ngoja kwanza, kuna kitu cha muhimu nataka kufanya. Mwambie ndugu yangu, wewe ni boya langu, naogelea na wewe mpaka mwisho. Tulia hapa, tufanye nini? Ibada. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na Mungu wetu sio wa nini? Sio wa machafuko. Lakini sisi tunayaleta machafuko wenyewe kutokana na nini? Na hii mitandao. Tupo kanisani, badala ya kupata tafakari. Unajua wakati mwingine siku moja ukisali toka asubuhi mpaka jioni, kaa sehemu peke yako. Kaa sehemu peke yako. Fanya tafakari. Hivi leo tangu asubuhi mahubiri yalivyoanza kutolewa mpaka jioni hii, kuna kitu gani nimepata? Kwa sababu kuja kwako kanisani kunaweza kukawa bure. Badala ya kwamba umekaa sasa umeshika simu yako unaanza kuscroll scroll kuangalia nini kinaendelea huko duniani, wakati ni siku takatifu ya Bwana, siku ya ibada, umekaa bize wewe una scroll. Chukua muda, kaa tafakari. Hivi mimi tangu asubuhi nimefika hapa, mhubiri wa kwanza kabisa kuanza kuhubiri, nimepata nini? Na ndio maana wakati mwingine unakuja unakuta hatujui mafungu mengi. Mtu unatakiwa ukafundishe watu huko duniani, unaogopa kwa sababu hamna kitu unacho kichwani. Muda ambao ungeutumia kutafakari maneno ya Mungu, uko na simu. Muda ambao ungeutumia kutafakari kuirejesha familia yako iliyotengana, walioenda mbali na nyumbani, waliokimbia nyumbani kwa sababu ya changamoto, uko bize na simu na unasema watajua wenyewe. Mtoto amekimbia nyumbani kwa sababu ya machafuko ya baba na mama, unasema kwamba atajua mwenyewe. Mimi niko bize na maisha, mimi niko bize kutafuta pesa, mimi niko bize na simu, atajua mwenyewe. Badala ya hayo yote, tafakari kwamba siku ya leo imeisha, ni kitu gani nimepata? Siku ya leo ya ibada imeisha, mhubiri alichokisema hivi kweli kinagusa maisha yangu moja kwa moja? Lakini utakuta tupo kanisani, watu tuko bize na simu. Yaani kati ya vitu vinavyoumiza Ni mtu kukaa sehemu alafu hujui umekaa kwa sababu gani. Kwa vitu vinaumiza. Yaani ukikaa sehemu jua kwamba hapa nimekuja kufanya nini. Na hata kama watu hawakujali, hawakuzingatii, hawakuthamini, hawafanyi chochote, sema mimi hapa nimemfuata huyu Yesu. Kuna wakati mwingine tutahitaji kutambuliwa. Si lazima ukatambuliwa. Anakutambua yeye aliye juu. Jua kwamba hapa umekuja kufanya nini. Hilo jambo ni muhimu mno. Unapokuja katika nyumba ya Mungu, zima simu ikiwezekana. Kuna makanisa mengine ukienda umeandika kabisa zima nini? Zima simu. Lakini sisi ni wabishi. Yaani nyumba ya Mungu ni kwa sababu haina viboko. Ila nyumba ya Mungu ingekuwa na viboko, aisee, ingekuwa tunatandikwa vibaya mno. Sio kina mzee Chacha, sio kina mzee Mgane, sio kina mzee nani hapo, wakina mama Baraka, ni fimbo zinatembea. Kosa nidhamu kwenye nyumba ya Mungu. Lakini tukienda kwenye maofisi makubwa, mzee Chacha, zima simu, unazima simu. Pastor Keshi alikuwa anasema hivi, alipokuwa kule Norway anauza vitabu. Anasema siku moja akawa ameenda kwenye ofisi. Unajua akasema kwamba wenzetu kule bwana wameendelea sana. Kwanza wako ndani ya muda, halafu wako smart. Hawataki bla bla nyingi, yani wenyewe akikwambia uje muda fulani, uje muda fulani. Na ukienda umevaa ovyo ovyo, yani umejivalia valia tu, anakwambia sikujui bwana, sikujui, sio wewe, sio wewe. Nilivyokuona mara ya kwanza sio kama leo. Leo umekuja vibaya, huko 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 huko. Anakwambia aliwahi kufukuza, alikuwa amepeleka vitabu, amevaa vaa tu anavyojisikia. Anafika tu, huko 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 huko, stop stop. Amevaa vibaya. Umeona? Kwa hiyo tukienda kwenye maeneo makubwa makubwa tunatii. Samia akija hapa ni kutetemeka tu wote hapa. Yaani mnatamani hata mlale chini msujudie. Ni uongo jamani? Heshima zote zinaonekana, lakini kwa Mungu hamna viboko. Mtu unaingia unachati, tukutane sehemu fulani, hamna shida. Unachati bwana, ule mzigo umeshafika, hakikisha jioni uje. Nasema hamna shida. Kwanza mimi ibada yenyewe sielewi, kwa hiyo na mpango wa kutoka nakuja sio muda mrefu, nisubirieni hapo hapo. Kwa sababu gani? Simu. Simu zimetutenganisha na Mungu. Simu zimesambaratisha familia. Hizi skrini, muda mwingi unakuta baba ana kazi nyingi, amepewa kazi nyingi ofisini, akija nyumbani hana amna mama, hana amna watoto, hana amna chochote. Yuko bize anapanga mafaili kwa ajili ya kuwasilisha kesho kazini. Yuko bize. Mama kama mama, unalo jukumu la kumwambia mme wangu, ninajua hii kazi aliyekupatia ni Mungu, si ndio jamani? Aliyekupa hii kazi ni Mungu, anao uwezo wa kuiondoa pia. Kwa hiyo huu muda, hebu funika kompyuta yako, twende kwanza kwa ibada, halafu utarudi utafanya nini? Endelea. Utakuta baba ana mfadhaiko, amekaa na stresi, ana vitu gani? Mwambie mme wangu, sikiliza, hizi ni kazi za dunia. Tambua kwamba kuna ufalme wa Mungu unakuja. Hizi kazi utaziacha mme wangu. Hakikisha tunapokuwa tunaitana kwa ajili ya ibada, njoo. Mke wangu, hizi ni kazi tu za dunia, utaziacha mke wangu. Kwani tulijua kwamba Nyerere anaweza akafa akaacha urais? Nani ambaye alijua? Tulijua kwamba Magufuli anaweza akafa akakatisha kazi yake ya urais? Ni nani alijua? Hamna aliyejua. Hizi kazi anatupatia Mungu. Lakini unyenyekevu kwa Mungu usitoweke kwa sababu ya kazi. Unyenyekevu kwa Mungu usitoweke kwa sababu ya mitandao. Mwambie mme wangu, sikiliza, acha kuwa na stresi. Utakapofanya ya Mungu na Mungu atafanya ya kwako. Haleluya. Tumwandame huyu Mungu, tupunguze. Sijasema tusitumie wapendwa. Hata mwandishi amesisitiza kuwa na kiasi. Kila kitu kina muda wake.